ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Ndugu zangu waumini, na kuhusieni kama vile ninavyotakiwa kujihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo moja zito, jambo kubwa, juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Katika jioni yetu hii ya leo tutapitisha uhai wetu biidhnillahi alkarim katika kuzinduana na kujikumbusha juu ya tahadhari za kudanganyika na huu ulimwengu. Qari amesoma mbele yetu ma tayassara min suratil Kahfi, katika aya zisemazo: a'udhu billahi minash shaitani rajim, wadrib lahum mathalal hayati dunya. Muhammad, wapigie wao walimwengu mfano wa maisha ya dunia. Allahu Azza wa Jalla anataka tuielewe dunia vile ambavyo yeye mwenyewe ameiweka. Sisi tunaielewa dunia katika namna ambayo tunaielewa tunavyotaka sisi, lakini Subhanahu wa Ta'ala anataka tuifahamu dunia namna ile ambayo yeye ameiweka dunia tuifahamu. Wadrib lahum mathala alhayati dunya Wapigie Muhammad mfano wa maisha haya ya dunia. Dunia mfano wake kama itasogezwa kwenye akili ya binadamu mpaka ifahamu kima chake, uzito wake, thamani yake. Kamain, ni kama mfano wa maji ya mvua. Anzalnahu minas samaa, mvua ambayo tumeiteremsha sisi kutoka juu mawinguni, ilipofika katika ardhi, fakhtalata bihi nabatul ardh, basi ikachanganyika pamoja ya mvua hiyo pamoja na maji hayo mimea ya ardhini. Na ilipochanganyika ilistawi, pahala palipokuwa pamekufa pakaonekana pako katika hali nzuri. Wa min ayatihi, na katika dalili zake Mwenyezi Mungu alizoziweka kubwa sana za kuonekana uwezo wake, annaka tara al-ardha khashi'atan, kwamba wewe mwenyewe binadamu unaiona ardhi iko katika hali ya khashia, imekufa kavu, ambapo hata ukipiga jembe haliendi katika ardhi, unaumia wewe mpigaji. Kuna kipindi cha kiangazi, kuna kipindi cha jua kali, ardhi haichezei mkulima, anawacha kwanza, anangojea rehema ya Mwenyezi Mungu ya mvua. Fa idha anzalna alaiha almaa, lakini mara tunapoiteremshia ardhi juu yake maji, ihtazzat wa rabat, mara ardhi inaanza kuchangamka na ikaanza kumea maji tu. Mwenyezi Mungu anamaliza aya hiyo katika sura Fussilat kwa kusema innal ladhi ahyaha, hakika yule ambaye ameihuisha ardhi hiyo baada ya kufa kwake, la muhyil mauta, ni kwamba yeye ana uwezo mkubwa wa kuwafufua wale wafu. Innahu ala kulli shay'in qadir, hakika yeye Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Na huku katika sura Al-Kahfi anatupigia mfano wadrib lahum mathala alhayati dunya kama'in anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatul ardi, basi mimea ya ardhi ikachanganyika na maji hayo ikastawi ardhi. Lakini je, baada ya kustawi inastawi moja kwa moja? Hapana. Mara baada ya muda kupita, fa asbaha hashiman, hupambazukiwa asubuhi mimea ile ikawa ni mapepe, makapi, mabua ya muhindi. Hashiman, tena makapi yenyewe tadhruhu riyahu, yanapeperushwa na upepo kila upande. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, na amekuwa Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu, yeye ni mwenye uwezo kamil. Mara anakistawisha kinaonekana kimenawir, na baada ya muda mfupi tu ameshasawijika binadamu. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Aya ya mbele yake, almalu walbanuna zinatul hayati dunya. Jamani, mali na watoto hawa si alama ya utukufu, wala si alama ya kwamba mtu ni bora, wala si alama ya kwamba mtu ni hodari kuwapita wenziwe kwa sababu ana mali mingi na kwa sababu ana watoto wengi. Imewekwa kitu hichi zinatul hayati dunia, ni pambo katika maisha ya kidunia. Dunia imepambwa na vitu hivyo, lakini walbaqiyatu, yatakayobakia milele, as-salihatu, ni matendo yako mema. Khairun inda rabbika thawaban, hayo ndiyo bora mbele ya Mola wako kimalipo. Wa khairun amala, na ndiyo bora ya matumaini. Tumainia kwamba ninavyo vitendo vyangu vyema nimevitanguliza mbele ya Mola wangu, asa Mola wangu atanirehemu kwa matendo yangu mema. Haya mali na watoto haya, ya ibna adam la budda laka min qarinin tadkhulu ma'ahu wa yadkhulu ma'aka. Mwanadamu jifahamu, siku moja utakuwa na rafiki ambaye wewe utaingia pamoja naye na yeye ataingia pamoja na wewe. Una marafiki watatu binadamu, wawili wanabaki duniani, ukifumba jicho hawaji. Mali yako itabakia huko huko iliko mabenki na majumbani, haitokufuata ukienda nayo kaburini. Watoto wako angalau watafika mpaka pale kwenye kaburi, wako watakaoteremka ndani wakakulaza katika mwana wa ndani, lakini baada ya hapo wanakwenda zao. Na Mwenyezi Mungu wakati huo aseme na wewe, akwambie abdi, mja wangu, rajau, wamerejea wote waliokushindikiza hapa, watarakuka, na wakakuacha peke yako.
Wa fi turabi dafanuka, na katika udongo wamekufukia. Wala udhallu ma'aka, hata kama wangedumu pamoja na wewe kukaa hapa, ma nafauka, wasingeweza kukunufaisha tena. Walam yabqa laka illa ana, na hakuna aliyebaki sasa isipokuwa mimi. Wa ana alhayyu alladhi la amutu, na mimi ndo yule ulikuwa mara nyingi unaambiwa yuko aliye hai ambaye hafi, utakuja kukutana naye siku moja. Na hakuna baina yako na baina yeye tarjumanu, mkalimani anakusaidia kwamba hapa unaambiwa hivi, hapa unaambiwa hivi. Peke yako utakuwa ukijibu maswala. Hii ndiyo hali ya mali na watoto. Lakini yuko rafiki ambaye utaingia naye, yeye ataingia na wewe na utaingia naye. Nani huyo? In kana kariman akramaka, akiwa ni mtukufu rafiki, umemwenzi, umemheshimu, umekaa naye kwa vizuri, akramaka, atakutukuza na wewe vile vile. Wa in kana laiman, na kama alikuwa ni rafiki mbaya, hukumuenzi, hukumjali, hukushughulika naye, khadhalaka, atakuacha mkono pale pabaya sana. Faj'alhu salihan, basi ifanye kuwa ni njema, fa innahu amaluka, rafiki wenyewe ni amali yako, rafiki wenyewe ni kitendo chako. Allahu tabaraka wa taala yakul, Mwenyezi Mungu anasema katika baadhi ya aya, ya ayuhan nasu, enyi watu. Hapa anazungumza na watu wote. Mwenyezi Mungu hazungumzi na waumini peke yao, hazungumzi na makafiri peke yao. Ya ayuhan nasu, enyi watu, inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu aliyoitoa ni kweli. Tizama wapi unatoka na sasa hivi uko wapi na wapi unakwenda. Ni kweli moja kwa moja. Amezungumza Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani namna yako kuzaliwa, na hakuna njia nyingine uliokuja duniani isipokuwa njia hiyo. Na akazungumza Mwenyezi Mungu kukua kwako umekuwa vipi, na sasa hivi ndio upo katika hali hiyo. Na akazungumza Mwenyezi Mungu mwisho wako namna utavyomalizika. Huna budi, huna njia ya kukimbilia isipokuwa unakwenda katika nafasi hiyo. Tulikuwa mwaka jana hapa, tulikuweko hapa mwaka jana, tukakutana, tukawaidhiana, tukakumbushana, na bila shaka mtakubaliana nami ya kwamba kuna wenzetu kadhaa wa kadhaa sasa hivi hapa, wale tulikuwa nao mwaka jana hapa hatunao tena, wamekwisha tangulia mbele ya haki. Na huko sasa ni kile ambacho wamekitanguliza tu kwa nafsi zao ndicho ambacho kitawasaidia. Sisi ndugu zangu tumebahatika kuwa hai tena, na uhai ndiyo rasilimali ya binadamu. Muumini, uhai wako ndiyo rasilimali yako, ndiyo uchumi wako. Tegemea sana madhali uko hai, mshukuru Mwenyezi Mungu. Weka matayarisho, weka matengenezo, weka makusudio kwamba sasa mimi niwe ninaishi vipi, Mola wangu sasa ananisogeza karibu na yeye. Tokea nywele zako zilikuwa nyeusi zote kichwani, sasa shabadilika, zinaanza kuingia rangi nyeupe nyeupe. Ulikuwa na nguvu zako kamili, unafanya utakalo. Sasa kuna baadhi ya mambo ndani ya mwili wako yamepungua, yamepungua, huna uwezo nayo. Kuanzia nuru ya macho, usikiaji kwenye masikio yako yamepungua nguvu yake, mpaka nguvu ya mifupa yako kwenye miguu inapungua kidogo kidogo, na unaelekea pahala pengine sasa. Ya ayuha nnasu, enyi watu, inna wa'da Allahi haqqun, hakika wa'di wa Mwenyezi Mungu ni wa haki, ni wa kweli kabisa. Ilivyokuwa ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli, basi Mwenyezi Mungu anavyotutaka, fala taghurrannakumul hayatu dunya, isije ikakudanganyeni uhai wa dunia. Wala yaghurrannakum, mmoja huyo ni dunia, ghururi ya kidunia. Tutawakamata leo hawa wadui, maadui wawili hawa, tuangalie vizuri sana hawa. Wala yaghurrannakum, na wala asije akakudanganyeni vile vile, billahi, kwa Mwenyezi Mungu, algharur, yule mdanganyifu. Na huyu bila shaka atakuwa si mwingine, anajulikana maarufu huyo, ash-shaytanu rajim. Ndio Mwenyezi Mungu anasema inna shaytana lakum aduwwun, hakika shetani kwenu ni adui, fattakhidhuhu aduwa, basi na nyinyi mfanyeni kuwa ni adui, msimfanye rafiki, msimtii, Mkaanza kusema naye, na wengine wakawa wanapandishiwa vichwani, wakakubali kwamba kapanda. Kisha anaulizwa, wewe nani wewe? Mimi nimetumwa, nimeletwa kuja kumuua huyu. Ehe, sasa kwa nini mtesa mwana watu namna kama hiyo wewe? Mimi nipeni pete ya dhahabu, au nifanyieni ng'ombe kadhaa asiyekuwa na kibaka na hivi na hivi, mkilifanyia hayo nitamwachilia. Ukianza kumtegea sikio na ukaanza kumsikiliza na ukamtii katika yale anayoyataka, hapo ndo ishakuwa umemwabudu na ushamfanya yeye pamoja na Mwenyezi Mungu. Analotaka Mwenyezi Mungu kwa huyu, yeye kwenu ni adui, fattakhidhuhu aduwa, basi na nyinyi mfanyeni kuwa adui yenu, nendeni kinyume naye. Innama yad'u hizbahu, hakika yeye anawaita wafuasi wake, anawaita wanachama wake, anakiita kikundi chake, liyakunu, ili wende wakawe, min ashabi sairi, ni katika watu wa motoni. Fattakhidhuhu aduwa, mfanyeni kuwa ni adui shetani. Innama yad'u hizbahu, hakika yeye anawaita wanachama wake, liyakunu min ashabi sairi. Yunadikum rabbukum, hapa enyi ndugu Waislamu, yunadikum rabbukum, anakuiteni Mola wenu. Wayuakidu lakum, na anakutilieni mkazo katika wito wenyewe, annahu la budda min wuqu'i, ya kwamba hapana budi kwamba yatatokea lazima. Hii ni challenge Mwenyezi Mungu anatupa. Kama kuna watu wanakaidi, basi na wakaidi, mimi ninalazimisha. Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba lolote niloliahidi kwenye Qur'ani ni kweli kabisa. Nimeahidi kuna mauti na nimeahidi ya kwamba mtafufuliwa. Basi hayo mambo yanakuja, na kama uko uwezekano binadamu aweza kupingana na mauti, basi pinganeni nayo. Na mliposhindwa kupingana na mauti, basi vile vile hamtoweza kupingana na kufufuliwa vile vile. Na atakayofuatia hapo ni kweli tupu, aidha jahannam au aljanna, moja kwa moja. Fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiya almawa. Ama yule ambaye kafanya jeuri katika dunia hii na yakamathiri zaidi maisha ya kidunia. Angalia, kafanya jeuri na akachagua, akaathiriwa zaidi na maisha ya kidunia, basi jawabu yake iliyopo ni moja tu, fa innal jahima hiya almawa, hakika jahannamu ndiyo makazi yake ya kwenda kukaa milele. Wa amma man khafa maqama rabbih, na ama yule aliyeogopa kusimamishwa kisimamo cha Mola wake, wanaha nafsa, na akaikataza nafsi yake, anil hawa, kutokana na matamanio, fa innal jannata, huyo naye vile vile hakika ya pepo, hiya almawa, ndiyo atakayokuwa makazi yake. Yunadikum rabbukum, anakuiteni Mola wenu, wayuakidu lakum, na anakutilieni mkazo ahadi aliyoitoa, annahu la budda min wuqu'i, ya kwamba hapana budi kwamba lazima yatokezee, ma wa'adakum bihi, yale ambayo amekuahidini Mola wenu, minal ba'thi wanushuri, katika jambo la kufufuliwa na kukusanywa katika mahakama. Jambo lipo na linakuja, na tumeghafilika binadamu, tumeghafilika sana na jambo hili, na kwa hivyo tunazinduana inshallah. Mwenyezi Mungu tunamuomba tusaidie katika kuzinduana huku, atukumbushe na halafu atupe na uwezo wa kuyafanya yale anayotaka. Sasa atukumbushe, atufahamishe yale ambayo hayataki, na atupe uwezo vile vile ya kutuzuilia tusiyatende hayo. Uwezo wote kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hakika hapa ni pala pagumu sana. Mwenyezi Mungu anatupigia mfano wa dunia, kama in anzalnahu minas samai fakhtalata bihi nabatul ardi fa asbaha hashiman tadhruhu riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Dunia, enyi ndugu waumini, hivi sasa hakuna ambaye ni mgeni nayo, imefikia pahala pagumu. Makafiri sasa dunia Mwenyezi Mungu amewapa kwa kuwapururia, amewapa mtihani mkubwa na kutujaribu sisi vile vile. Amewapa uwezo wa kiasi cha ambacho kutisha, na miongoni mwetu tunababaika, tunadanganywa na hao. Umefika ulimwengu sasa hivi katika mtandao wa internet. Makafiri hawa wanaweza sasa hivi kumfunga mtu transmitter, wakamwekea katika mwili wake. Kwa mfano, alikuwa jela, labda aliua, walimfunga kifungo cha maisha. Na pengine kuna wakati wanamsamehe, labda wanamwachilia, basi anakuwa na transmitter mwilini.
Chombo hicho popote anapokwenda wao wanammonita, wanamtazama, na popote anapoingia wanaye, na siku watamhitajia wanamkamata, wanamleta pale pale. Dunia imefikia katika hatua kama hiyo, na sisi twadanganyika nayo dunia, bali tumelala usingizi mzito. Wenzetu hawa makafiri hawalali, hawashughuliki nayo, wanashughulika na vipi tutawaharibia waumini imani yao, vipi tutaumaliza Uislamu. Maana kitu hicho kinawakera mno, kwa sababu ni kitu kamili, kimekamilika, kina mambo yote, kina sheria zote. Na kwa hivyo wao wanaona kwamba system zetu haziwezi kwenda kama kuna system nyingine ambayo imekamilika, yetu ina kasoro. Kwa hivyo dunia imefikia mpaka pahala hapo. Lakini kwa wasomi wa Qur'ani, lakini kwa waja wa Mwenyezi Mungu wanaoijua Qur'ani, si lolote si chochote kafiri kama kamfunga transmitter binadamu na anaye popote anapokwenda. Hawa wamefika pahala sasa hivi tukio lolote duniani popote pale wanalo, wakilitaka wanachuni tu basi wanaona. Unazungumza na mwenzako leo kwenye mtandao wa interneti, mnaonana kwenye kitundu kidogo cha globu pale, mnaonana. Unajua kwamba sasa hivi kishafika, sasa hivi hapa mnazungumza, ima kwa maandishi, ima kwa sauti, na unamuona amekaa na kusubiri muda mrefu. Hayo kwa aliyesoma Qur'ani akaifahamu barabara, si lolote si chochote, kwani yupo yule ambaye anawaona walio dunia nzima mpaka walio baharini na walioko mbinguni na katika usiku wa kiza na katika mwangaza. Kwa aliyesoma Qur'ani hababaishwi na hawa makafiri, si lolote si chochote kitu hicho, kwa sababu yeye anayo maneno yasemayo lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, Mwenyezi Mungu miliki yake yaliyomo mbinguni na yaliyomo ardhini, wa ma bainahuma, na yaliyomo kati ya mbingu na ardhi, wa ma tahta thara, na hata yaliyomo chini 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 kabisa na miliki yake. Na maana ya kwa miliki yake, ya'lamu, alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu aina ma kanu aina ma kanu. Alam tara, ikiwa utababaishwa na makafiri kwa mtandao wa internet, una nini Muislamu? Hapa ndo ushaona kwamba hakuna Mungu, ndo kila kitu nature, ndo ushaona hivyo. Hapa ndo umekuwa wewe umedanganyika ya kwamba hii imani ya kuamini Mwenyezi Mungu na kuamini akhira ni imani ya kibubusa, ni imani ambayo mtu hakutulia vyema, kaamini jambo la kipumbavu kabisa, ndo ushaona hivyo. Ndo nini? Alam tara, kwani wewe huna habari, hujaona? Anna Allaha, hakika Mola wako, yaalamu, yeye anayajua, ma fi samawati wa ma fi ardhi, yaliyomo katika mbingu na yaliyomo katika ardhi. Tena nakwambia hao wanaoyajua kwenye mtandao hawatoweza kujua watu wawili wananong'ona nini katika masafa gani. Masafa ya hapa nilipokaa mimi na watu kama 1, 2, 3, 4 wale pale, kama watanong'ona mimi sijui hapa nilipo. Mmoja akitega sikio na mwenzake anong'ona naye, wallahi alazim, binadamu hawezi kujua anong'ona nini. Inabaki una wasiwasi, unasema mimi wale mbona wanasema kwa kunitazama, wananicheka mimi. Unaanza kujicheki, labda uso wako umekaa vibaya, labda nguo zako zimekaa vibaya, wanasema mimi, kumbe hawakusemi wewe, watu wadai yao tu. Mwenyezi Mungu anasema kama watu wamehadaika na dunia na namna inavyokwenda kiteknolojia, maana sasa hivi imefikia pale pabaya sana dunia. Wenzetu wengi wanababaishwa jamani, wakitoka mahala mwetu mwa Afrika humu, watu wakifika katika maeneo ya Europe, watu wanabadilisha Uislamu jamani kwa nguvu sasa hivi. La kusikitisha tena kusikitisha na linaliza toa machozi. Akifika mtu Europa hachukui hata miezi miwili, anabadilika kubadilika kwa kubwa mno. Anaanza mtoto wa Kiislamu kuvaa vidani na herini mashikioni, na pengine alikuwepo hapa tunaye khamsa salawati akiswali, Na pengine amekuwa msikitini hatoki, sala za jamaa zimpiti, lakini ajabu iliyopo ile imani kama haikukozeshwa barabara, kila wakati watu kuzungumza Uislamu, kila wakati watu kutumia ahsana alhadithi, bora ya maongezi, bora ya mazungumzo ambayo ni kitabu Allahi, kama hayo hayasuguliwi kila mara kwenye kifua, kila mara kwenye kifua, tena bitadabburi maanihi, kwa kuzingatia ile maana yake, si kama unasuguliwa kwa kiraa peke yake tu hivi hivi, pamoja na kuzingatia maana yake. Kama halifanyiki hilo, hatari kubwa, hatari kubwa. Vijana wetu wanatutoka, na haitaki hata kwenda Europe. Wa Europe wakifika hapa wakianza kwenda uchi, vijana wetu wanaona kama ni ustaarabu, watakwenda uchi nao vile vile. Wakiona wazungu wamevaa vidani na herini, vijana wetu watakao kuyaiga hayo vile vile. Almuradi kila waliloliona basi na wao watakuiga, na wanaacha kitu thamini Mwenyezi Mungu alichowapa. Amewaambia inna dina inda Allahi, hakika taratibu za maisha mbele ya Mwenyezi Mungu alislamu ni ile dini yenye jina zuri sana, jina la kusalimu amri viumbe kwa Mwenyezi Mungu, jina la kuonyesha kutaka amani. Yaani Uislamu, ukishakubali kwamba ni Muislamu, ina maana kwamba umetaka amani na Mola wako, mfalme wa mbingu na ardhi, hutaki ugomvi naye na kwamba humuwezi, umeserenda. Asiyekuwa Muislamu kwa maana hiyo ni kwamba amejiweka ni adui wa Mwenyezi Mungu na anajidanganya yuko tayari kupambana naye, na wala hamuwezi kabisa kabisa, wala hamuwezi. Kwa hiyo hapa ni pahala penye thamani sana ulipobahatika kukaa Muislamu katika kupata maneno haya. Yachukulie kwa uzito wake unaostahiki na ifahamu Qur'ani kwa uzito wake unaotakiwa. La khaira fi man qaraa al-Qur'ana bilisanihi wa lam yatadabbarhu qalbuhu, hakuna khairi kwa yule msemaji wa Qur'ani anaisoma kwa ulimi wake na ikawa moyo hauzingatii. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia iqra'ul Qur'ana wabku, isomeni Qur'ani na mlie, mlie kwenye Qur'ani. Fa in lam tabku, na kama hamkulia machozi yako mbali, fatabaku, jikamueni mlie kwa nguvu, lieni kabisa hapa duniani, kwa sababu kule mkina mkilia itakuwa mmepoteza wakati wake. Kilio hakina maana. Kifu inda ajaibihi, hebu simameni kwenye maajabu ya Qur'ani. Wahariku bihi alqulubu, na zitikiseni kwa Qur'ani hiyo nyoyo, zilazimisheni kwamba ziwepo pale. Kiwiliwili na akili iko pale. Ya nyumbani kwa sasa hivi kwanza yawache kando kidogo. Walioko nyumbani wasahau, na wewe wanakungojea. Ukifika nyumbani waambie leo nimepokea kwenye moyo wangu kitu kadha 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 kadha. Hebu tuige, tuufate mfano waliokuwa nao maswahaba na wake zao. Wakati ule wake zao maswahaba, wanapotoka maswahaba kwenda kutafuta arzaki huko nje, basi mwanamke huwa anamwambia mumewe, ittaqillaha wala takul haraman, hebu mche Mwenyezi Mungu mume wangu, na kwenda nje usije kula haramu huko. Mke anamwambia mumewe, mume wangu ittaqillaha, mche Mwenyezi Mungu, wala taakul haraman, huko unakokwenda nje usije kula haramu. Tunaweza kuisubiri njaa duniani, wa dunia fania, na dunia siku moja itamalizika, hii itakwisha. Hatutoweza sisi kwenda kusubiri njaa kwenye adhabu ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Njaa chakula chake ni mzakumi, maji yake ni ya moto. Kalmuhli yashwi alwujuha bi'sa sharabu wa sa'at murtafaka. Hatuwezi kwenda kula chakula kama hicho sisi. Mumewe anarejea nyumbani sasa, na nyinyi vile vile kuwe ni kama wao. Akirejea nyumbani mumewe baada ya salamu alaikum na kuulizana hali za anakotoka, basi jambo la mwanzo mwanamke wa Kiislamu ilikuwa anataka kujua kam nazala al-yawma min ayati llahi al-bayinat, ngapi zimeshuka leo ewe mwenzangu unaotoka nje, leo kumeshuka aya ngapi katika Qur'ani? Watu uhai wao, pumzi zao, kila kitu chao ni Qur'ani tu, Qur'ani tu. Na ndiyo maana alipoondoka mjumbe wa Mwenyezi Mungu walifahamu kwamba sasa wahyi umekatika na sasa tumo katika hilaki kubwa, hatutosemeshwa tena kwa amri mpya na makatazo mapya. Sasa itabidi yaliyokuja ndo hayo hayo. Kwao ilikuwa ni huzuni kubwa sana, ni msiba mkubwa mno kwa sababu ya kukatikiwa na wahyi. Anamuuliza kam nazala al-yawma min ayati llahi albayinati, akijibiwa kwamba imeshuka aya hii, au leo haikushuka bahati mbaya, au msikupata, sikuwa na mtume leo, nilikuwa pahala pengine mbali.
Suala lake la pili mwanamke, kam hafidhta min hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni ngapi umezihifadhi leo na kutoka huko nje hadithi za mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Mtume kasema nini leo? Alipoulizwa jambo hilo Abu Salama radhiyallahu anhu na mkewe Umm Salama alimwambia, leo nimehifadhi maneno ya Mtume yasemayo, tumekaa na Mtume leo katuambia hatofikwa na msiba Muislamu yoyote kisha akafanya istirjai kwa Mwenyezi Mungu bila ya kuchelewa wala asiitakidi vingine, pale pale katika sadamatil ula akatamka maneno alhamdulillahi, sifa ni za Mwenyezi Mungu, inna lillahi, sisi ni miliki ya Mwenyezi Mungu, wa inna